Jumla ya vyuo 12 vimeshiriki katika mashindano ya Tahfidhi al-Qur'an yaliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa An-Najah pamoja na Al-Madrasatul Swabirina na kushirikisha vyuo mbalimbali. Mashindano hayo yaliweza kuhusisha wanafunzi wa maswali na majibu ya dini ya Kiislamu. Mwalimu Lali Amur Haji, mkuu wa Madrasatul Swabirina, ametoa shukrani kwa waalikwa wote pamoja na mgeni rasmi kushiriki katika mashindano hayo.
Lengo ni mashindano ya Qur'ani na maswali na majibu ya dini ya Kiislamu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Ni vizuri kushajihisha vijana wetu katika kuisoma Qur'ani na hadithi zake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naye mgeni rasmi ndugu Maulid Mwinyi Mzee ametoa shukrani zake za dhati kwa wanakamati na kwa washiriki kiujumla. Pia amewataka wazee kutoa mashirikiano kwa walimu wa madrasa hiyo na kuahidi kuzitatua changamoto zote zilizosomwa kwenye risala yao. Pia walimu wa madrasa wakishirikiana na mgeni rasmi waliwazawadia mashafu na fedha taslim washiriki wote walioshiriki katika mashindano hayo.
Kwanza kabisa mimi nitatanguliza shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atulipe ujira uliokuwa mkubwa zaidi na atupe hatima njema. Lakini kwa vile tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie yale yote tunayomuomba atukubalie, na atujalie inshallah tufike katika ile pepo ambayo wataingizwa waliofunga. Inshallah Allah atukubalie kwa hilo. La pili, nashukuru wanakamati na wanamadrasa wote, wazee wangu, kwa kuendelea kunipa ushirikiano hatua baada ya hatua, pamoja na uongozi wetu wote. Sisi tuko pamoja na madrasa hii, sote viongozi, ikiwa sote ni Waislamu tunapaswa kulisimamia hili. Kwa yale yaliyozungumzwa ndani ya risala, tutaenda kukaa pamoja inshallah, tutasimamia kwa pamoja, na mrejesho nategemea utakuwa wa kheri, utakamilisha yale ambayo yaliyohitajika kupitia risala yetu. Tuje katika wanafunzi wetu hapa wamepata kuonesha yale ambayo waliopata, yale ambayo waliochukua kupitia walimu wao. Nasaha zangu kwa wazazi, wazazi tumeyaona waliosoma wanafunzi, kuna makoseo ambayo wameyaona, kuna mafanikio mmeyaona. Tunapaswa tuombee dua na tuwashukuru walimu kwa jitihada zao, lakini na sisi tuoneshe moyo wa kukaa kushirikiana na walimu ili kuweza kufanikisha na kuondoa zile kasoro zilizojitokeza. Tumeona hapa mambo mbalimbali yamejitokeza. Kwa hiyo naomba tu changamoto kwamba tusimamie zaidi na tutoe ushirikiano kwa walimu, tukipe kipaumbele swala zima, swala la dini, kwa sababu ndiyo maeneo ambayo yatatufika sisi salama.
Nikiripoti mimi ni Sister Naji, mwanahabari kijana. Endelea kusubscribe channel yetu ya Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya.